Nasema Yesu Kristo, sina kwa kwenda kwingine isipokuwa kwako, na sina watumishi wa kuwakimbilia ila hawa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo uniambie lolote, uniambie lolote kuhusu Yesu Kristo, uniambie lolote kuhusu Bishop Lioba, kuhusu Bishop Makundi, kuhusu Maseki, kuhusu Mlemanisho na wengine wote wakina Francis, uniambie lolote.
Amina.
Ninajua wamembeba Bwana ambaye anaweza kunisaidia. Nimemuona akinisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mwaka huu wote nina neno nimejikuta nimekipa kichwa cha habari hiki: Mungu atupe neema ya kuona utimilifu wa ahadi yake kwetu. Mungu atupe neema ya kuona utimilifu wa ahadi yake kwetu. Naomba uandike vizuri, kwa sababu neno hili Mungu ametaka tulijue pia mwanzoni kabisa mwa mwaka 2019. Mungu atupe neema ya kuona utimilifu wa ahadi yake kwetu. Neno limekaa moyoni mwangu sana. Leo ni kama najifungua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naliachilia kwako leo. Tutasoma kitabu cha Hesabu. Ni mistari karibu yote, lakini nimeiweka kwa mafungu mafungu kwa sababu historia yake imekaa hivyo. Hesabu 13. Najitahidi nisome mwenyewe kwa haraka. Hesabu 13 mstari wa kwanza hata wa tatu unasema hivi. Tumefika. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Utaendelea kusoma mwenyewe yote hiyo, lakini twende 17 hata 24, mstari wa 17 mpaka wa 24. Biblia inasema Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi hii ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nao ni nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au njaa, kwamba ina misitu au sio. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi katika wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sinai hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebroni na Ahimani na Sheshai na Talmai, wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani la Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu kama alivyoagiza Musa. Wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Hiyo ni kundi lingine la maandiko. 25 mpaka 27 tunaendelea kusoma, nao nimegrupu ni sehemu yake. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi. Mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote na wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari, nao mkutano wote wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Walileta habari nzuri kabisa. Lakini sikia, wakaanza kuharibu hapo sasa. Watu wanaokaa katika nchi ile, mstari wa 28 huo, kundi lingine la maandiko mpaka 30. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande bara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, Hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu. Sikia mambo hayo, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sijui waliongea nao saa ngapi. Tuanze mstari wa kwanza sura ya 14. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, afadhali turudi Misri? Hapo najifunza kitu kwamba wasumbufu walikuwa wababa hapo. Simone, wasumbufu walikuwa nani? Baba, baba, kwa sababu wanasema, yani wao ndio wanaosema wake zetu watabaki na nani? Yani wao ndio walikuwa wanaleta shida. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana makanisani hata mama ni wengi kuliko baba, wabishi sana baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ubarikiwe baba ambaye unamwamini Yesu Kristo na uko mahali hapa leo. Amen. Mbona mama msemi amen kwa baba? Haleluya. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga? Au nimeshausoma? Wakaambiana, tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Wakaambiana, tumweke mtu mmoja awe akida turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uhuru uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Haleluya. Na maana matamu kuyasoma hata bila kuyahubiri yenyewe tu ni mazuri, unaweza ukasoma ukarudia hayo hayo na ukaenda nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Sasa 11 ambayo tutaongelea pia baadaye. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha lenye nguvu kuliko wao. Tutaendelea kusoma baadaye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru neno hili umeweka ndani yangu, nami Jehova ninakwenda kulisema kwa watoto wako. Naomba Jehova, nipe maarifa na hekima ya kulizungumza. Roho wako Mtakatifu, kama nilivyoomba, e Bwana, awepo sasa akiongea na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nishukuru. Amen. Unajua, Mungu alikuwa na mpango kwa miaka mingi ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani. Kwanza hata kwenda, Mungu alijua wataenda, aliruhusu. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, Mungu alikuwa na mpango wa muda mrefu. Unajua hapo hapo wasomi wengi wanajua labda kama ni strategic plan, kwa long term strategic plan. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na mpango Mungu wa muda mrefu juu ya wana wa Israeli. Hakukaa nao tu kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalitokea mengi katikati, mipango mifupi mifupi ilikuwa inafanyika, lakini Mungu alikuwa na mpango wa muda mrefu, na vision au maono yake yalikuwa wazi kabisa kwamba siku moja watarudi katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona wameenda utumwani, Yusufu amechukuliwa, ameenda amekaa Misri, ndugu zake wameenda, wamepata shida nyingi, lakini Mungu analikumbuka neno lake. Shida walizokuwa wakizipata haziondoi ya kwamba Mungu analo neno alilolisema.
Kama Mungu amesema na wewe neno lolote, haijalishi ndugu yangu unapitia nini, lile neno la Mungu halitapotea bure. Ni lazima kwa wakati wake na majira yake litakuja kuzaa kile ambacho lilisema litazaa. Bwana asifiwe sana. Hebu ona, Mungu alisema baada ya miaka 400 watarudi, si ndio? Lakini bado walichelewa kidogo, walikaa miaka mingine 30 ndio wakaondoka. Nataka nikwambie, hata kama ikichelewa, lakini bado neno la Mungu alilolisema, labda asiwe ni Mungu amesema kwako, lakini kama Mungu amesema neno juu ya maisha yako, lazima atalitimiza hakika. Lazima litatimia katika jina la Yesu Kristo. Ishu ni kukaa katika nafasi ambayo Mungu anaweza kalitimiza hilo neno, kuwa msikivu na akupe neema ya kuona utimilifu wa ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukakaa kule, ukafika wakati Mungu mwenyewe akaona sasa, baada ya kukaa miaka 4, wale watu wakageuzwa kuwa ni watumwa, ni watumishi wa Farao, wanateswa isivyo kawaida. Sasa Mungu akasema, hebu soma ile hiyo hiyo Kutoka. Kuna kitu nataka ukione hapa na utajilingana sana leo. Tusome Kutoka sura ile ya 3. Kutoka sura ya 3. Uangalie hawa watu walikuwa hata hawamjui Mungu. Ndipo anapompenda Mungu. Mungu litazama neno lake apate kulitimiza. Hawa watu walikuwa hawamjui Mungu. Ndio maana hata Musa alipoambiwa aende akawaambie Mungu wenu amwajilia, hata kwa Farao, hata anauliza wakiniambia ni Mungu gani, niwaambie jina gani? Maana huyu Mungu alikuwa hajulikani kwao. Bwana Yesu sana. Pamoja na kwamba hajulikani kwao, lakini liko neno ambalo alilisema juu yao, lazima litimie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana tulikuwa nje hatumjui Mungu, lakini kwa Yesu Kristo tukaokolewa, kwa sababu liko neno ambalo Mungu alilisema juu ya maisha yangu. Hata nilipokuwa ninagaagaa katika dhambi, lakini lipo neno ambalo Mungu alilisema kwa Yesu Kristo kwamba lazima agundulike aje kwa Bwana. Haleluya. Hata ndio maana basi sema tumeokolewa kwa neema. Maana yake nini? Tulikuwa hatujui chochote, tulikuwa hatujui wokovu, lakini kwa neema ikatupa kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia mstari wa 3, sura ya 3. Basi huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwe wake, kuhani wa Midiani, akiliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto nacho kuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Haleluya. Huu mstari wa 7 hauoneshi Mungu alivyo ajabu? Eti jamani, hauoni vile Mungu alivyo ajabu kwako? Bwana anasema hakika nimeyaona mateso yao. Bwana ameyaona mateso yako. Unapopita katika mateso, Bwana ameyaona. Haleluya. Sasa ukiwa ni mtu wa Mungu, hebu acha kujiuliza kwa nini napitia haya. Wacha upitie. Bwana ameyaona. Haleluya. Bwana ameyaona. Na kama ameyaona, anasema nami nimesikia kilio chao. Ulipolia katikati ya mateso hayo, Bwana amesikia kilio chako. Kuna watu wengine umelia sana, unafika mahali unasema kama kulia nimelia, kama machozi yametoka, naona huyu Mungu hasikii tena. Mtu mmoja aliniambia, naona Mungu siku hizi hasikii tena. Akaanza kulia mbele ya macho yangu hivi. Oh, moyo wangu ulishuka. Bwana asifiwe sana. Mimi naweza kumtia moyo, Mungu bado yupo na anasikia. Hata unapolia sasa anasikia. Bwana asifiwe sana. Na unaponung'unika bado anakusikia. Yupo na hatabadilika hata siku moja. Nami nimeshuka, anasema maana nayajua maumivu yao. Wote dhati. Ni Mungu wa namna gani? Anayajua maumivu yao. Sikia sasa, naanza kuingia kule ambako nataka kuongea leo. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mungu amesema kila kitu wazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Na kuvuta, nataka tufike mahali uelewe ninachotaka kuzungumza asubuhi ya leo. Mungu amewapa picha ya nchi anayowapeleka. Ametaja mpaka watu walioko huko. Lakini kubwa, Mungu amesema, nataka niwapeleke kwenye nchi iliyojaa nini? Maziwa na asali. Bwana asifiwe sana. Sehemu nyingine akasema nchi pana, nchi nzuri, ninawapeleka katika nchi hii. Kwa hiyo Mungu akaanza mkakati wa kuwapeleka na akamleta Musa ili awapeleke wana hawa katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie neno moja, haikuwa rahisi kuiendea nchi ya ahadi. Kama ilivyo leo, sio rahisi kuendea yale ambayo Mungu ameyasema kwako, lakini Bwana huyarahisisha. Lakini Bwana huyarahisisha. Unachotaka kufanya ni kumsikiliza Mungu na kuomba neema ya kupata kuona yale ambayo Mungu amesema. Maana shida ndipo hiyo ipo hapo. Mungu anatufanyia vitu vingi, lakini tunakosa kuona kwamba huyu ni Mungu sasa amefanya, na ukamtukuza Mungu ili uendelee mbele. Tunakuwa ni watu wakati mwingine tunakosa imani kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu, na tunasahau kwa haraka yale ambayo Mungu alisema. Tunasahau kwa haraka. Leo hii tukawahukumu wana wa Israeli, lakini nataka nikufikishe mahali uanze kuona hata sisi leo hii tunaishi wakati mwingine vile vile walivyoishi wana wa Israeli. Wakati mwingine tu ni kwamba hakuna nyoka wanaoonekana ambao wanatugonga mpaka tujue kwamba tumeishi kama Waisraeli, lakini wapo nyoka wasioonekana wanagonga sana kwa sababu tu hatujatembea vile Mungu alivyotuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amewaambia anawapeleka nchi ya Kanaani. Wamekwenda na ikafika mahali pale tulipoanza kusoma, Mungu akamwambia Musa, peleka wapelelezi. Nina swali kwako, mtu wa Kanaani. Unafikiri Mungu alikuwa ajui wanaenda kwenye nchi gani? Unafikiri Mungu alikuwa ajui wanaenda kwenye nchi gani? Kwa nini Mungu alitaka waipeleleze? Ilikuwa ni kwa ajili yao wao. Bwana asifiwe sana. Tunapokuambia lisome neno la Mungu, litafakari neno la Mungu, limeditate usiku na mchana, unafikiri ni kwa ajili ya Mungu? Ni kwa ajili yako wewe, ili ufike pale ambapo Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uone kile ambacho Mungu alisema. Maana Mungu amemwambia Musa, hebu tuma watu waende. Tarajio la Mungu, haleluya. Matarajio ya Mungu ilikuwa ni kwamba wale watu wakaione ile nchi, alafu waje wawaambie wa kusanyiko la Israeli, jamani, kama Mungu alivyosema, ile nchi ni kweli kabisa, alivyotuambia Mungu ndivyo ilivyo, na Mungu angetukuzwa na angefurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo lengo la Mungu, kuwatuma wana wa Israeli wawe wapelelezi, waende wakaone, je, yale ambayo Mungu aliyasema Misri, yale ambayo aliyaongea kule ni kweli? Kabla mjaingia, can you prove me wrong? All right. Kabla mjaingia, na watangulie watu waende huko waione nchi kama ni sawasawa na nilivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, nimesema hivi, Mungu atupe neema ya kuona utimilifu wa ahadi yake. Tumeona katika ile sura ya 3, Mungu alisema awapeleke kwenye nchi ya nini? Ya iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Hata tuanze kuona waliiona hiyo nchi au hawakuiona. Bwana asifiwe sana. Waliiona hiyo nchi au hawakuiona? Wakamwambia, wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Very right. Mungu wetu ni wa kweli. Alisema wakiwa Misri, na sasa wanaona kwa macho yao ya kwamba hii nchi kama alivyosema Mungu ni ya maziwa na asali, lakini hawakuona. Waliona, hawakuelewa. Haleluya. Kuna ujumbe wa ajabu sana. Waliona, hawakuelewa. Maana walirudia maneno ya Mungu. Walirudia maneno kwa watu wa Kanaani, sio kama mnanielewa. Walirudia maneno aliyosema Mungu, lakini hayakuchanganyikana na imani. Haleluya. Haleluya. Kama ulivyo leo, unaweza kurudia maneno ya Mungu, hata ukayahubiri, hata ukayaimba, lakini hayana imani ndani yake. Hayana imani ndani yake.
Ni kweli Mungu alisema, ni kweli watumishi wamesema, umesoma na mwenyewe kwenye Biblia, lakini hayana kazi katika maisha yako. Unaweza kuwa umekalili vifungu vyote vya Biblia, lakini havina kazi kwa sababu havina imani ndani yake. Ni kweli umeona Biblia imesema mtakuwa vichwa na si mkia, lakini neno hilo linabaki kwenye karatasi, halichanganyikani na imani yako, linabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunahitaji neema, tunahitaji neema ya Mungu ili kuona utimilifu wa ahadi yake kwetu. Jambo la huzuni hili, hawa watu wakaona ahadi ya Mungu imetimia kwa macho yao, wameiona ahadi ya Mungu imetimia, lakini hawakuielewa. Haleluya! Lakini hawakuielewa. Ahadi ya Mungu inatimia mbele ya macho yao, lakini hawaku. Si jambo la ajabu sana. Mungu alimtaka Musa atume wapelelezi katika nchi ya Kanaani ili wakathibitishe neno lake alilosema katika Kutoka ile tuliyoisoma. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni matarajio ya Mungu kwa Israeli wangeona utimilifu ahadi yake kwao na kumtukuza yeye. Ndicho Mungu alichokitaka kwao, waone Mungu alisema kwamba nawapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali, na kweli wakaona ni nchi ya maziwa na asali. Na ili tuwe mashahidi wazuri, Musa, na matunda haya tumekata, na yale matunda kishada cha zabibu hakubeba mtu mmoja, kuonyesha kwamba Mungu alilosema ni la kweli. Hakubeba mtu mmoja. Haleluya! Wakakileta hiki hapa, hiki hapa, kishada hiki, tunakwambia wazi kabisa, nchi ile ni nzuri kweli kweli. Basi ilitosha, ujumbe huo huo ulitosha, yaani ulitosha huo huo. Basi Musa aliweza kusikia ili awambie kama Bwana alivyosema tulipokuwa Misri, basi na tuiendee hiyo nchi, maana mmeiona wenyewe, si ndio? Wakajifanya wasemaji. There's people, kuna watu ambao wanajifanya wasemaji sana, wanajua kutafsiri mambo, kumbe hawana neno, wamesahau waliosema Mungu, wakaongeza ya kwao, lakini nini kule bwana tumekuta watu kama mwakuta watu, tumekuta manefili, tumekuta majitu makubwa yametuona sisi kama mapanzi, wakaongea mambo mengi ya kumkashifu Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakaongea vitu kama vile wajuaji, lakini kumbe hawajui. Kuna watu wanaongea vitu kama wajuaji, lakini kumbe hawajui. Unaweza kushangaa amesimama hata anahubiri, anaongea vitu kama mjuaji, lakini kumbe hajui bado. Haleluya! Mtu aliyeimba wimbo tambarare kwa Yesu hakuna nini? Hakuna milima. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nasema huyu elekana alishiba huyu. Anajiimbia imbia, anageuza msimamo wangu pale pale, toka pale nikabadilisha. Bwana asifiwe sana. Yaani anageuka yaani anakubadilisha afu unaongea na mtu. Unajua Mungu ajabu sana. Yaani upeleke darasani kwa miaka 4 alafu ndio uje uanze kuongea. Yaani wakati mwingine hapo hapo unahudumiwa wewe na unahudumia na mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Tunapoambia tunajua ili wakija wajue. Wajue nini? Wajue nini? Bwana asifiwe sana. Nikaja kugundua it's all about our mindset. Ni akili zetu zinazochukulia mambo. Bwana asifiwe sana. Nikasikia sauti inaniambia hivi, hata kama kuna milima na mabonde, lakini wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Yesu ndiye atakayekutembeza kwenye milima na mabonde. Inakuhusu nini? Nikasema, oh, inakuhusu nini? Na wewe dada, uko ndani ya Yesu. Kama unapita katika milima na mabonde, unapita na Yesu Kristo, shida yako nini? Rejoice in Christ, mfurahie Mungu na hayo yote yatapita katika jina la Yesu Kristo. Si Daudi amesema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hata hapo sitafanya nini? Sitaogopa. Nikajikuta napata changamoto kwamba kama tunataka tukubali kwamba kwa Yesu kuna milima na mabonde, inabidi tukae chini tuangalie Injili. Tatizo tunaangalia mambo kwa akili zetu, au tunataka kuyatafsiri kwa akili zetu. Lakini kumbe Yesu Kristo, uzuri wa Yesu ni kwamba ulimwenguni tunayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo maana mimi nimeushinda ulimwengu. Baada ya pale Mungu akaniweka darasani, akasema hebu angalia Yesu Kristo alikuja kufanya nini. Sikia Yohana alivyosema kuhusu Yesu. Akasema, tazama, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia nani ya Bwana, yanyosheni mapito ya nani ya Bwana. Palipo na kilima kitashushwa, penye bonde patainuliwa. Inapatikana nini?
Inapatikana nini? Inapatikana nini? Ndio nikasema kumbe watu wanahubiri vitu hawajamshirikisha Roho Mtakatifu. Kumbe kwa Yesu ni tambarare, mkikataa wote kataeni, lakini mimi hapa hata nikipita kwenye milima mizito bado nasema Yesu Kristo ni tambarare, ninatembea kwa Yesu Kristo. Kama kwa Yesu kuna milima na mabonde, mimi siendi. Kufanya nini sasa? Kufanya nini? Tukafanya nini sasa? Haleluya. Haleluya. Iko hivi, iko milima na mabonde, ndio maana tunampata Yesu Kristo ili atusaidie kutembea katika milima na mabonde. Haleluya. Haleluya. Mmenielewa? Neno siku inaongea. Alafu sio demokrasia. Inawezekana wote mkalikataa, kataeni. Hata hapa Yoshua na Kalebu walibaki wawili, 10 wakaongea vingine, wawili wakaongea tofauti. Haikujalishi wangapi wameongea, haijalishi wangapi mnakubali, lakini hivi hili ninalokuambia kanifundisha Bwana mwenyewe, kwa sababu hata mimi nilikuwa na mclash yule mtu, nikapigwa U-turn. Haleluya. Toka wakati huo nimebadilika. Nikiona mtu anaongea anamclash clash, oh, moyo wangu unasema my God, angelijua laiti Mungu angempa kujua. Na nikaona, nikaenda mbele zaidi, nikaanza kusikia sasa sijui mawazo yangu kwamba tena inaonekana aliyeimba tambarare kwa Yesu sio kwamba alikuwa anakula kuku na soda, alikuwa kwenye shida nzito, alafu akasema tambarare kwa Yesu hakuna. Yaani yuko kwenye shida, lakini akasema kwa Yesu hakuna nini? Hakuna milima. Unafikiri aliimba ni salama rohoni? Unafikiri alikuwa anakula kuku? Aliimba ni salama rohoni. Unafikiri alikuwa anakula kuku? Alipita kwenye wakati mgumu, amefiwa na familia yake yote, baki mke wake tu, mali zake zote zimeungua. Haleluya! Anaonyeshwa mahali ambapo familia yake ilipotelea baharini. Neno moja tunakuja moyoni mwako hapa, pamoja na haya yote, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Haleluya! Hata leo watu wanafikiri nikipata suti nzuri na kitenge kizuri ndio nasema ni salama rohoni mwangu. Wewe hujamjua bado, hujafahamu bado. Haleluya! Tunaimba ni salama katikati ya shida, humo ndipo tunaposema ni salama. Katikati ya mateso ndipo tunaposema salama. Ukisema salama wakati unakula kuku, kwani mpaka useme? Sote tunaona ni salama. Utasema kama unapiga kelele tu, si ndio jamani? Wewe uko salama huko kwenye box sijui nini, kwenye box sijui, afu unasema oh, ni salama rohoni. Tasema ni kweli na sisi tumeona ni salama. Au utakuwa na ushuhuda huo wimbo. Lakini mpaka yule mtu yuko wapi ambaye kwa kweli amekamatwa, anainuka, anadondoka chini, akiinua juu anamwona Yesu Kristo, anatangazia ulimwengu ni salama, ni salama. Watu hawamuelewi, lakini anasema ni salama. Ulimwengu haumuelewi, lakini anasema ni salama. Haleluya! Unajua mimi nifuatilia sana vitu hivi. Yuko mwingine ameimba amesema chukua vyote mwachie Yesu. Watu wanasema wewe bwana wewe. Siongee hivyo. Siongee hivyo. Wanamponda tu. Fuatilia historia ujue aliimba wakati gani. Ndipo utajua. Haleluya. Yule mtu ilikuwa sio mchezo. Alienda kuhubiri injili mahali. Wanamwambia mdinai Yesu, mkatae Yesu, lakini hataki. Wakaanza kuua watoto wake. Lakini walipomuuliza anasema nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi. Chinja watoto. Chukua vyote, niachie Yesu. Yaani umechinja watoto wake wawili pa. Haya, mkatae Yesu. Anasema chukua vyote, niachie Yesu. Chukua vyote, niachie Yesu. Sitarudi. Sitarudi. Wakaambia sasa, my friend, watu wamekwenda, baki mke wako. Haleluya. Baki mke wako. Tunaua naye, mkatae Yesu. Akamwambia sitamkataa Yesu Kristo. Mishonari, sitamkataa Yesu Kristo. Wakaua mke wake tena. Akamwambia msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi. Mpaka sasa, hiyo hiyo baadaye. Hii ndio ya mwisho. Sitarudi. But even me, you can kill. Wakamuua. Walikataa wokovu, lakini historia inasema baada ya muda kijiji chote kile walimpa Yesu maisha yao. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukisikia Aliwadondoshia neno tu, wakaimba. Inawezekana wafaa wakati wao, sisi labda lisitufae, lakini linabaki kwamba Roho Mtakatifu aliwahudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hao watu wameenda, lakini neno lao limekosa imani. Wameiona ni kweli ni nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini hawakuelewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa sikiliza, anasema hivi, hawakuliamini neno la Mungu alilowaambia katika Kutoka 33 mstari wa 3. Ndipo utakapoona hawa watu walijifanya wajuaji, wanaelewa sana, wamemletea Musa kishada, alafu wanataka wamgeuze mawazo, tuweke mtu turudi tulikotoka. Unajua kuna watu wajanja kweli, wanajifanya they know, wana philosophy nzuri, wanaelewa sana mambo ya kutembea na wokovu. Yaani wakataka wamconvince Musa kwamba bwana, unajua Mungu alichokuambia ni kaputi, kwa sababu alikwambia nchi iliyojaa asali na maziwa. Ni kweli tumeona asali na maziwa, lakini ile nchi haiingiliki. Sasa hebu sikia Mungu alisemaje kabla hawajaondoka. Ndio kuja kugundua kwamba shida ilikuwa ni kwao. 33 mstari kwanza mstari wa 3. Biblia inasema maneno haya. 33 Kutoka, oh, sorry, ngoja sana. Kutoka 33 kwanza mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Na nafikiri kwa ni mwisho. Tuanze mstari ule wa pili. Nami mstari wa kwanza, mstari wa kwanza kwa tatu. Bwana akasema na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Mungu alisema, unakumbuka? Sikia sasa. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori na Mhiti na Mperizi, Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi, aya nyingine sasa, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Yaani walimuuzi mpaka akaona asitembee nao. Watu wanasemaga nimekubunya, watu wadogo wanataniaga, wanasema nimekubunya. Yaani Mungu ni kama akawabunya wale. Kwamba kutembea katikati yao akajua hao watakufa. Lakini akasema neno zuri. Sasa kama unaona siri hii, wale watu walienda kuipeleleza ile nchi, wakaleta taarifa mbaya, wakasema ile nchi ina Waamori, ina Wahivi, ina majitu yako kule, si ndio? Kwa hiyo maana yake hatuwezi kufanya nini? Kuingia. Lakini Mungu alishasema nyuma ya kwamba ninamtuma malaika aende mbele yenu, atakayemuondoa Mkanaani, atakayemuondoa Mperizi, atakayemuondoa Mhivi, yaani kila kitu. Kwa hiyo ni kwamba nini? Tatizo waliokuwa wanaliongea wao kama tatizo, Mungu alishalimaliza zamani. Sio, umeelewa kitu hapo? Umeelewa kitu hapo? Naomba nirudie tena. Yaani Mungu alishaandaa kuingia Kanaani. Mungu amesema nitamtuma malaika mbele yenu, ataenda kuwaondoa Wakanaani, Wahivi, Waamori, Waperizi, Wayebusi, wataondolewa. Bwana asifiwe sana. Wataondolewa. Maana yake nini? Mungu anajua wako Wakanaani, Mungu anajua wako Wahiti, Mungu anajua wako wa Mayebusi wako kule, lakini Mungu ameandaa mpango kabambe wa kuhakikisha wana wa Israeli wanaimiliki nchi. Na walipoenda hao watu, walipoenda wakaiona ile nchi, walipoiona wakaona utimilifu wa Mungu aliyolisema. Mungu alisema ya kwamba ni nchi iliyojaa asali na nini? Na maziwa, si ndio? Wakaona, wakaliona jambo la pili ambalo Mungu alisema. Mungu alisema wako kule Wakanani, wako Wahivi, wako Waperizi, wako nini. Mungu alisema, Bwana asifiwe sana. Lakini hawakuona neno moja ambalo Mungu alilisema. Mungu aliwaambia, nitamtuma malaika ataenda mbele yenu, atawaondoa hao watu. Hilo ndilo ambalo hawakuona. Kama ambavyo na sisi leo wakati mwingine hatuoni, tunaona yote, lakini msaada wa Mungu tunashindwa kuuona. Tumekalili maandiko sana, lakini msaada wa Mungu katika maandiko yale tunashindwa kuuona, maana lilikuwepo neno la Mungu ambalo Mungu amesema, nitamtuma malaika wangu aende mbele yenu. Kwa hiyo maana yake nini? Kama walikuwa ni watu wenye imani, wakamwambia Musa, tumeiona ile nchi, ni kweli ni nchi nzuri, basi muombe Mungu yule malaika aliyemtuma na Amalize kazi yake sasa. Haleluya! Lakini wakawa wamesahau neno kwa sababu hawakuwa na nini? Imani. Haleluya! Wakakosa imani. Walipokosa imani wakaishia. Wewe nikwambie, usipokuwa na neno la Mungu au na maandiko, huna imani katika neno la Mungu, kitakachotokea, shida ikitokea, ile shida itakuwa kubwa kwako kuliko neno la Mungu. Lakini ukiamua neno la Mungu ndio litawale moyo wako na ukamwamini Mungu, shida yoyote itakuwa ndogo kuliko vyovyote vile. Na wewe unaweza ukaimba tamalale au wakakushangaa, wasema wanasema na lakini mtu mwenyewe choka mbaya. Naambia yes, choka mbaya unaniona wewe, lakini nipo katika uwanda wa Yesu Kristo, ninatembea katika uwanda wa Yesu Kristo, ninaishi katika uwanda wa Yesu Kristo. Ndio maana sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Unayoniona nayo leo ni package, ni package ambayo nitaisimulia baadaye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo hii nimekutana na bahari ya Shamu, unanishangaa, oh, Mungu gani huyo? Mungu gani huyo aliyesema anawatoa? Mbona sasa hata njia hakuna? No my friend, hujaelewa wewe. Natengeneza shuhuda za Bwana, natengeneza shuhuda za Bwana. Leo ninapita bahari ya Shamu, leo napita bahari ya Shamu, njia ikifunguka, nikiondoka namna hii, ulimwengu unabaki na ushuhuda ya kwamba Bwana anatetea watu wake, ya kwamba Bwana anapigania, Bwana anaweka njia pasipo na njia. Haleluya! Watu wanaimba anatengeneza njia, anatengeneza, lakini hawaelewi. Nataka nikwambie, my God can make a way where there is no way. Pasipo na njia, Bwana anaweka njia. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa ya kutisha, mengine siweza kushuhudia hapa, maana itakuwa news. Nikushuhudia mengine itakuwa news, na sitaki nikushuhudie, lakini nimemwona Jehova, nimemwona Mungu. Ninapohubiri hapa, my friend, sihubiri tu kwamba sasa ni zamu ya Mungu kuongea. No, ninakwambia habari za Mungu ambaye hata leo anafanya kazi, hata leo anatenda. Ukimwamini yote yawezekana. Kwake aaminiye yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Haijalishi watu wanasemaje, my friend, haijalishi wanasemaje, lakini naiendea Kanaani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unafika unakutana maji machungu, umemaliza bahari ya Shamu, unaona anajifanya kumfuatafuata Mungu, na wengine katikati humu. Unajua, mnajua humu wakati mwingine watu wanatia wanavunjana moyo wenyewe humu. Hiyo ni kawaida, wala sio hukumu wala sio laana, ni kawaida ya kusanyiko. Ikishakuwa kusanyiko, mwingine anafikia anaongea vizuri, kwani hao wanafikia kwani wanaongea vibaya? Waliposema kwamba lakini ile nchi imejaa nini, unafikiri kwani walikuwa na nia kuongea vibaya? Nia yao haikuwa mbaya, nia yao ilikuwa ni usalama wao. Yaani nia yao ilikuwa ni nini? Kuna wengine wakiwa wanapiga piga, usikasirike mapema, ni usalama wao. Haleluya. Wakipona wataacha. Haleluya. Wakifunguka wataacha, pre, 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 wataacha. Bado hawajakombolewa vizuri. Kuna wengine akijaa, mimi nimekwambia nimejaa neno kuja kuongea na wewe, si ndio? Nikiongea na jina nisikia nimeshaongea. Mwingine kuna vitu amebeba asipoongea na mtu, yaani anaweza kaumwa. Nikwambie shote, Pastor Ngumwike leo. Sijui alikuwaje, alikuwaje? Sasa nilikuwa najua bwana mwangalie. Usimhukumu kwa haraka, anapumua. Haleluya! Maana viko vitu havijatoka bado ndani yake. Siku vikitoka hatafanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na leo ukitoka unapomsikiliza Mungu ije katika jina la Yesu Kristo. Bwana anapoongea na wewe, haleluya. Kwa hiyo wakaenda, wakafika, Mungu anafanyia miujiza, hawana maji, Mungu anawapa maji. Watu wanashangaa, mtakufa nyie. Mlianza, Farao alikuwa anawapa kila kitu, mkajifanya mnaondoka, mtakiona. Sasa wapo ambao wanasema ila kweli, hata watu wanasema. Wapo hata watu wanafanya nini? Wanasema. Lakini katikati ya kusanyiko huwa hakosekani Kalebu na Yoshua. Haleluya. Wao wanasema twende tu, ile nchi ni njema, ile nchi imejaa asali na maziwa, Bwana ametupa na hakika tutaimiliki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unaonekana choka mbaya, lakini wewe huangalii ulivyo saizi. Wanadamu watakuangalia ulivyo saizi, lakini macho yako yasiangalie ulivyo saizi. Macho yako na yaangalie Bwana amesema nini juu ya maisha yako. Macho yako yaende mbele. Haleluya! Macho yako yaende mbele, tangulia wote, afu Uone kule Bwana anasema nini katika jina la Yesu. Hata kama ni mbali, unasema ni karibu, ni karibu nitafika. Haleluya, ni karibu nitafika, ni karibu nitafika. Wanakwambia wewe unachanganyikiwa, angalia wenzako wote wamefanya moja mbili tatu, wewe tu bado. Waambie ninajua liko neno ndani yangu, ninajua nitafika, ninajua nitafika, kwa sababu geji ya maisha yangu sio watu. Geji ya maisha yangu, yaani timanzi ya maisha yangu ni neno la Bwana. Amesema atanibariki, atanibariki kweli. Kwa hiyo fanya juu chini, Mungu akupe neema ya kuona utimilifu wa ahadi yake kwako. Watu wamefika kabisa kwenye ahadi ya Mungu, lakini hawajaona. Na Mungu amesema, lakini hawajaona. Wakati natafakari maneno haya, neno likapiga kile moyoni mwangu, nikaliandika hapa. Sasa niliandika nisema au nibaki nalo mwenyewe? Nikaliandika nasema, I said it all, but my people are hard to understand me. Mungu anasema ameongea kila kitu, amesema kila kitu, lakini watu wake ni wagumu kumwelewa, ni wagumu kumwelewa. Wewe ona, Mungu alisema atapeleka malaika mbele yao. Mungu alisema anapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, na wao ndio mashahidi wanaotushuhudia hata leo tusoma Biblia, ni wao waliosema kwamba ni kweli alichosema Mungu, ni wao waliosema. Alafu wanapindua maneno, wanasema lakini ile nchi ina Waperizi, ina wanani. Hao watu Mungu ameshawatengenezea kibano chao, amesema yupo malaika. Kwa maana nyingine, wao kwa imani yao wakamzuia malaika asifanye kazi yake. Kwa kutokuwa na imani ya Mungu, mambo yenyewe hayatokei katika maisha yako. Wewe mwenyewe unamzuia malaika wa Bwana kufanya kazi yake kwa kutokuamini lile neno ambalo Mungu amefanya. Unasema, oh, mimi hainihusu. Basi kwambie, wangapi kwa mfano wamesema, how many want to be blessed? How many want to be blessed? Si unyoshe mkono kama wangapi wanataka kubarikiwa? Wangapi wanataka kubarikiwa leo? Wangapi? Wangapi wanataka kubarikiwa? Wangapi wanataka kubarikiwa? Nimebadilika sana, nimekuwa yule yule. Haleluya. Wangapi wanataka kubarikiwa? Lakini sikia Biblia inavyosema. Mungu anasema je, kwa pale katika ile Malaki, anasema kwamba mnasema tumemwibia Mungu kwa namna gani? Anasema mnaniibia kwa kutokutoa nini? Zaka na nini? Na dhabihu na sadaka. Anasema jaribuni mkaone. Haleluya. Jaribuni nikaone, leteni zaka kamili ghalani mwangu, muone kama mimi sitafungua madirisha ya mbinguni. Oneni kama if I will not open the floodgates. Oneni kama mimi sitafanya. Lakini wewe saizi nimehubiri sina Waisraeli walizidi. Wewe hujazidi. Wewe hujazidi. Ukiambiwa toa fungu la 10, unasema Wanefili wamejaa kwenye fungu la 10. Wapo kibao. Kodi sijalipa. Nitaishije sasa nikitoa hili fungu la 10? Nitaishije? Kuna imani hapo? Una kibali cha kuwahukumu wa Israeli? Ah, jamani, oh, bwana kimya ni wakamata. Mungu amesema, nyie leteni tu, muone kama sijafungua madirisha nini ya mbinguni. Alafu wewe umekaa hapa unangoja kila nabii aje, nabii mmoja na mwingine akwambie you are blessed, you are blessed. Alafu ukitoka hapo kile ulichokishika sema ah, sasa na Mungu tu anihurumie. Akuhurumie wapi? Amesema lete, lete ili uone kama sitafungua madirisha mbinguni. Nataka nikwambie, utaombewa, utatemewa na mate, lakini utabaki hivyo hivyo kwa sababu hujafungua milango ya mbinguni mwenyewe. Na hii ndio message pia kwa watu leo.
Amina.
Wewe uliye mzito hata kumtolea Bwana, ukishika, unajua kuna watu walikuwa mzuri kama hawana hela. Yaani mwaka huu takuwa mwaminifu kutolea Bwana fungu la 10. Ah, akipata tu fungu la 10. Akipata hela yake pale anaanza kutafuta mafundisho yanayosema hivi kutoa fungu la 10 ni halali au sio halali? Wakati Hana aliamua kabisa atafanya nini? Atamtolea Bwana. Lakini akipata anasema hivi kwenye Agano Jipya ni halali kutoa fungu la 10 au sio? Anaanza kusoma. Wewe acha kusoma, chukua hela kama ulivyoahidi, leta nyumbani kwa Bwana, soma baadaye. Wakati unasoma soma wewe unatafuta Mungu ameshaanza kufungua madirisha huko. Haleluya. Alafu mwenyewe utajifix pale. Haleluya. Haleluya. Mimi nilisema watu wanaompenda Mungu sio watu wa kufundishwa sana kuhusu kumtolea Mungu. It Yours, maana ndio baraka zako ziko huko. Nataka nibarikiwe mpaka Morogoro mzima wanijue, wakujue. Sawa, Biblia imesema wapeni watu vitu, si ndio? Ndipo nenye kikapu chenu kitafanya nini? Kikombe kitafanya nini? Kitajaa na kusukwasukwa. Ndio Morogoro nzima itakujua kwa sababu unawapa watu nini? Sasa wewe hamna, wewe huko hivi, alafu nataka neno la Bwana litimie kwako. Ah, Mungu amekaa kwamba neno langu nimelitoa hilo hapo, asali na maziwa hiyo hapo, Kanaani hiyo hapo. Ingia sasa, ingia Kanaani, miliki sasa, anza kumtolea Jehova, anza kufanya uone kama Mungu hatakubariki. Haleluya. Wakati kuna maneno haya ni very specific kwamba mfano wanao huu niongee kwa huu. Kuna watu wengi, watu wengi wazito kumtolea Mungu hata kwa sadaka zao za mafungu ya kumi. Wana maswali mengi. Yaani una clash sadaka ya fungu la kumi. Wana clash, I don't know why. Kuna mmoja kama anafundisha vijana wetu, tulikuwa tunasimamia huko, anawafundisha kwamba wachungaji wanawadanganya. Nikamwambia nini? Walikuwa kwa shuleni. Acheni kumsikiliza huyo. Sikilizeni wachungaji wenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanafikiri wanaelewa, kumbe kiukweli wafanye nini? Hawaelewi. Wanadhani wanaelewa, kumbe hawaelewi. Nataka nikwambie, katika mambo ya Mungu haijalishi watu wangapi wanasema nini, kinachojalisha ni neno la Mungu linasema nini. Haleluya! Pale watu 10 wakasema ile nchi haifai kuingia, lakini Kalebu na Yoshua peke yao wawili wakasema hapana, inafaa kuingia. Haijalishi wangapi wamesema haifai. Haleluya! Na Mungu alipotenda pale, walipotaka kuwapiga mawe, utukufu wa Bwana ukawafunika, ukashuka mahali pale. Na ndipo Mungu kwa kinywa chake akasema, watu hao watanidharau hata lini? Unapoacha kutenda neno la Mungu, maana yake umemdharau Mungu. Oh, mimi simdharau Mungu. Mbona kwenye hicho kidogo tulichosema una sababu nyingi? Fungu la kumi tu kwa mfano sadaka yako, mbona sababu nyingi? Umemdharau Mungu. Maana uliposema kwamba nikitoa fungu la kumi nitakufa na njaa, si umeshamdharau Mungu? Kwamba I cannot sustain you. Si ndio jamani? Haleluya. Mbona serikali inakata kodi juu kwa juu, umekufa? Niulize, umekufa? Wafanyakazi mmekufa? Sasa kwa sababu kimekuja mikononi mwako ndio utakufa. Hiyo inaonyesha how strong you are. Inaonyesha wewe ni imara kiasi gani. Unaponiambia tulikuwa tunakata juu kwa juu huko, ungekufa? Usingekufa. Lakini ukate juu kwa juu ili kwamba ufungue mwenyewe malango ya mbinguni. Ufungue mwenyewe floodgates zianze kumiminika juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi sijaona kama kuna kupungukiwa kwa kumtolea Bwana. Sijaona. Haleluya. Sijaona. Bwana asifiwe sana. Sijaona. Tena pia mimi naona nasema, ndio nasema, basi hapa anafundishaga wengine. Net or gross ndio maswali hayo, si ndio? Net or gross. Mimi nilikuwa nahangaika zamani. Baadaye nasema no. Nikitaka nijaribu net inakataa. I go for gross. Bwana asifiwe sana. Nikisema hivyo, mimi sina upako wa kunimaanisha kwanza kuambia na wewe ukae huko, no. Mimi sikai huko. Nataka tu nikwambie, fanya neno la Mungu limeshasemwa, limeandikwa tayari. Mpe Mungu akupe neema ya kulielewa na uliamini. Hebu ona ukweli wa lile neno. Ona ukweli ya kwamba ukimtolea Mungu utabarikiwa. Ona ukweli kwamba ukiwapa watu vitu, you'll be blessed. Ona ukweli kwamba ukifurahia kazi ya Mungu, Mungu atakuhudumia wewe kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Haleluya! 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 Hebu Bwana na atupe kuona lile ambalo aliahidi. Akupe kuona. Hiki ndio kilio changu. Mungu akupe kuona. Mungu ameahidi mengi kwako, lakini neema ya kuyaona kwamba yametimia sasa iko wapi? Unaomba wakati mwingine, Bwana naomba mchumba, Baba naomba mke, naomba mke. Mungu unashangaa, ya kwamba tuliambiwa kwamba siku hizi Mungu ameacha hicho kibarua amekuachia mwenyewe, lakini bado anahusika na wewe. Bwana asifiwe sana. Unamuomba, ukimwomba anakusikia.